الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي، زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama unwani ya khutba ya leo ni hadithi fupi, mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni hadithi inahusiana na tauhid. Ibadallah, wahidullaha fa inna at-tauhida ra'su at-ta'at, wattaqullaha fa inna at-taqwa milakul hasanat. Tumpwekeshe Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Kila zama alipeleka mitume, lengo watu wamwabudu Allah na wajiepushe na ibada ya mataghut, ibada ya mashayatin. Allah anasema sabbani ibnai adama, ay shatamani ibna adama, amenitukana mimi mwanadamu. Mwenyezi Mungu ambaye rafaa samawati bighairi amadin tarawnaha, alionyanyua mbingu pasi na nguzo, mwenye uwezo wa kila kitu, anasema amenitukana mwanadamu. Sabbani ibna adama.
Nimetusiwa mimi na mwanadamu. Jiweke wewe sehemu hiyo, useme tu fulani amenitukana na hajanibakiza, kanitukana wazi wazi. Zile nguvu ambazo Mwenyezi Mungu amekupa, wallahi kama utamtia mkononi utajua cha kufanya mwenyewe. Sababu kutukanwa ni kuvunjiwa heshima. Watu watunziane heshima, hata kama mtu mwenyewe hajiheshimu, wewe mpe heshima yake, usimtukane. Ndo hata Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, fa inna riba bid'an wa sab'ina baba, ama ya riba ni dhambi mbaya na ina matawi au ina milango 70. Adnaha, mlango wa chini, dhambi ndogo ya riba, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kumzini mamake mzazi. Yaani ni neno hata ukilizungumza halijakaa vizuri. Hiyo ndio dhambi ndogo ya riba. Lakini dhambi yake kubwa ya riba ni kushusha heshima ya ndugu yako Muislamu. Annasu kalmaadini, Mtume anasema watu ni kama madini, na madini mnayajua, kuna rubi, kuna tanzanite, kuna almas. Na mtu huwa kama madini kwa kadri ile heshima yake anavyoiweka katika jamii. Sema au aqwalul hukama wanasema yuqasaru almar'u baina asgharain hadha al-lisan wal qalb. Ili umjue huyo ni mtu mkubwa. Uislamu haudharau watu, lakini hatumpi mtu ukubwa so ni mnene, so amekula chumvi nyingi, so ni ajuza, ana umri mrefu, ana martaba na vyeo. Uislamu hautizami hapo. Uislamu ili ukupe umri, tunamtizama mtu ulimi wake na moyo wake. Moyo wako umebeba nini ndani yake? Matakataka yote au umembeba Allah jalla jalal? Kama umemshiba Allah na ndani yake kuna kitabu cha Allah, wewe ni kabirun kaum, ni sehemu ya watu wakubwa. Uislamu utazama hivyo. Lakini sehemu ya pili, ulimi wako. Hizi ndo true size zako. Mtu akizungumza maneno mawili, utamjua huyu kasoma, utamjua huyu ana heshima, huyu ana adabu. Ndio maana siku moja Sayyidina Hamza radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ameongozana na Mtume hivi. Sayyidina Hamza ni mkubwa kiumri, ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakampa mtihani Hamza, wakamwambia, ya Hamza, anta akbaru am Rasulullah? Hebu tuambie Hamza, wewe ndo mkubwa au Mtume wa Mwenyezi Mungu ndo mkubwa? Nani mkubwa? Sayyidina Hamza akasema, Rasulullahi akbaru minni walakin ana ulidtu qabla Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko mimi kimaanawia, sema mimi tu nimezaliwa kabla ya Mtume Muhammad. Maneno haya Mtume akayapenda. So ulimi wa Mtume ni mzito, ni mkubwa. Kwa hiyo mtu kadri anavyozidi kupata thamani ni vile mwenyewe anavyojiheshimisha, ni vile anavyolinda moyo wake na ulimi wake. Kwa hiyo kuvunjiana heshima haimo. Lakini leo Mwenyezi Mungu anatuambia sabani ibnai Adama. Sasa watu wameacha kutukanana wenyewe kwa wenyewe, wamekwenda kumtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amenitukana mwanadamu. Ni yapi matusi ya mwanadamu kwa Mola wake? Antakula ittakhadha arrahmanu walada, ni kile kitendo cha kusema Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto. Haya ni matusi makubwa Waislamu. Itakiwa yakisemwa maneno haya uhofu utetemeke, hofu ya Mwenyezi Mungu itande. So ndani ya suratu Maryam anasema takadu samawati, hizi mbingu zinakaribia kuchanika chanika, majabari kuvunjika vunjika, ardhi kupasuka pasuka, kutokamana na haya maneno haya. Ndani ya suratu Tauba nambari 30 Allah asema waqalatil yahudu Uzairu ibnullah, waqalatil yahudu Uzairu ibnullah, wanasema Mayahudi Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Waqalat an-nasara al-masihu binullah, na manasara majirani zetu nao wanasema Nabii Isa Yesu ni mwana wa Mungu. Dhalika qawluhum biafwahihim yudahiuna qawla alladhina kafaru min qablu katalahumullah anna yufakun. Hayo maneno wanaoyasema ni maneno sawa na waliokufuru kabla yao. Ina maana wenye kusema maneno haya Mungu ana mtoto si Mayahudi na Manasara, waliotangulia kabla yao walikuwepo waliokuwa wakisema hivi, lakini wao walikuwa wakisema wal malaikatu banatullah, wale malaika ni daughters, ni mabinti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi wanasema Sayyidina Uzair, Manasara wanasema Sayyidina Isa, na makafiri waliokuwa kabla walikuwa wakisema hawa malaika ni mabinti wake Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto wa kiume, Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike, lakini pia na Isa na Uzair ni watoto wake. Ndio maana leo utaona watu wakichora picha ya malaika, wanachora kama mwanamke mrembo fulani fulani, na mara nyingine sisi watu wa tauhidi tunaingia. Mara nyingine hujaona maneno ya kumsifu mke wako mpaka umwambie mke wangu unamemetuka tatalaala, utafikiri malaika. Malaika hawana mudhakkar wala muannath. Malaika si wanaume wala si wanawake. Mwanaume ni mimi na wewe, wanawake ni wake zetu. Utaingia kwenye makosa hivi hivi bila kujijua. Kwa kifupi, alikuwepo bwana mmoja, ukipenda muite nabii, ukipenda muite mja mwema, kwa sababu hadithi zote zipo. Anaitwa Sayyidina Uzair. Alisafiri safari, alichukua transport yake ilikuwa nini? Punda na matunda yake ya tini. Akasafiri Uzair safari ya mbali. Alivyosafiri ikamfikia pahala, akakamua matunda ya tini, na alikuwa na mkate wake mkavu, akauacha uyeyuke, usingizi ukampitia. Alilala fi sadri nahar, saa 4 asubuhi. Alivyolala saa 10 jioni, lakini hakujua maskini. Wakati amekaa pale Sayyidina Uzair aliona, alipita au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Sayyidina Uzair alipita katika kijiji watu washakufa zamani, akakuta mafuvu mafuvu, watu wamekaa pale, akaona fuvu la mtu, akauliza hali yuhyi llahu hadhihi ba'da mautiha idhan karratun khasira, hivi huyu atakuja kufufuliwa upya tena? Allah atamrudisha upya tena? Famatahu Allahu miata amin thumma ba'atha. Alivyosema vile Mwenyezi Mungu kumtengeneza imani yake na yakini yake, akamfisha miaka 100. Baada ya miaka 100 kisha akamwamsha usingizi, kakaa karne moja pale. Akaja mtu mmoja kwa sura ya kibinadamu, bila shaka alikuwa Sayyidina Jibril, akamuuliza kam labithta, sehemu hii umekaa muda gani? Akasema labithtu yawman au ba'dha yawm, siku moja nimekaa au nusu siku. Akamwambia la, bal labithta miata am, hapa umekaa miaka 100. Anasema miaka 100 muda mchache. Madalila ala dhalika, ushahidi wake ambia fandhuru ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ay lam yataghayyar. Ulikamua juisi ya tini na zabibu, ukaurovya mkate wako, tizama kile chakula chako hakijachacha, hakijaharibika. Ambia si ndo maana nimekwambia nimelala muda mchache. Ambia ulikuja na punda wewe. Geuza yule punda, akawa yule punda kachakacha imani kabisa. Akaambia sasa katukufanye wewe na punda wako ni ishara, ni aya ya Allah, tunamfufua punda huyu. Lahma, mifupa ikazikwa, ikavikwa nyama, akasimama kabisa. Falamma tabayyana la kulli shay'in qadir, akasema nimejua kweli Allah anaweza na hawa wote watafufuliwa. Akaomba aende zake nyumbani na miaka 40, na aliamka na miaka 40 ile ile, hakuzeeka zaidi ya vile. Wakati anakwenda nyumbani, Sayyidina Uzair Hata njia ashazisahau. Ukija hapa miaka 100, njia ya Masjidi Haqa inaweza ikakupotea, majumba mengine. Njiani akakutana na kizee kipofu kibibi, akamwambia ayatuha alajuza hal taalamina aina baitu Uzair? Bibi, samahani, hivi wewe unaijua nyumba ya mzee Uzairi iko sehemu gani? Akaambia subhanallah, huyu Uzairi alikuwa mcha Mungu aliohifadhi Taurati siku nyingi, leo unaniuliza alitoweka ghafla. Akamwambia sasa utaamini kama ndo mimi? Ambia la, siwezi kuamini. Kana Uzair mujabu da'wa, ilikuwa Uzair dua yake akiomba inajibiwa. Mimi sioni, ana khafifa albasar, hebu niombee. Akasema Allahumma athil basara hadhihi alajuza, hebu Mungu mpe macho anipeleke kwangu. Akaona akasema kumbe we ni Uzairi, mbona hujazeeka? Alivyoenda nyumbani kwake Saina Uzair, wakati anatoka ndani kwake alimwacha hausigeli wake, alikuwa na umri wa miaka 20. Hivi sasa kamkuta hausigeli ana umri wa miaka 120, lakini Uzairi ana ile ile miaka 40. Kubwa zaidi, alizaa mtoto wake wa kiume. Yule mtoto alimwacha na umri wa miaka 18. Angalia miujiza ya Allah. Akamkuta ni mzee wa miaka 118, kashapitwa umri tena na mtoto wake. Tena yule mtoto alimjukulia, alipata mjukuu, mjukuu akawa na umri wa miaka 80, yani mara mbili ya babu yake. Akasema, baba, mbona umekuwa hivi? Ambia mambo ya Mungu. Kisha akasema, nipelekeni sehemu za wazee wangu, rafiki zangu, maskani kwa Wayahudi kule. Wakaambia Uzairi karudi, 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 yuko wapi Uzairi? Walivyomuona asema huyu atakuwa Uzairi au kitakuwa kitukuu cha Uzairi bwana. Asema ndo mimi jamani, mambo ya Mungu. Asema kama ni Uzairi kweli huyu, yeye ndo alikuwa anajua kitabu cha Taurati kilipo. Hebu tuoneshe kitabu cha Taurati kilipo. Saina Uzair akaenda kwenye pango ambako alificha kitabu cha Taurati. Alivyokificha kitabu cha Taurati, lakini anna ardhaata, ikawa mchwa washakitafuna hakisomeki. Fajaa burhanani minas sama, zikaja hoja mbili, burhani mbili kutoka mbinguni zikakita katika moyo wake pale pale, akakumbuka Taurati yote, akaanza kuisoma, akawaambia Mayahudi, yashikeni kalamu tuifanyie tajdidi Taurati. Huyu akaifanyia tajdidi Taurati, akaiandika upya. Mayahudi walivyoona vile, ndo akaanza kumtukana Mungu kwamba nani anaweza akawa mtu kama huyu? Huyu atakuwa ni mwana wa Mungu. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah. Na kwa Nabii Isa sababu ni hizo hizo, lakini ni makosa. Sisi wajibu tunaowasikia watu ambao wanapotosha, itakiwa tufanye nini? Sisi tuko ndani ya dini ya Kiislamu, dini safi kabisa. Ukisema dini hiya ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufin. Ukisema mimi Muislamu, dini yangu Muislamu, inna dina inda Allahi alislam, basi nakupa majukumu. Dini, ilo neno dini lina herufi tatu, zifanyie kazi. Ukiwa Muislamu, kila Muislamu aliyokuja hapa leo aondoke kwamba Uislamu dini ni herufi tatu na zote itakiwa zifanyiwe kazi. Herufi ya mwanzo ni herufi ya dali. Hii dali hii ni da'wati ila Allah, ni kazi ya da'wa, ni kazi ya kufungua mdomo, kumpromoti, kumtangaza Allah. Na sisi sharafa yetu kubwa ni kazi hii ya da'wa, da'wati infradia wal ijtimaiya, dawa za mtu mmoja mmoja. Ukiwapata watu kwenye basi, ukiwapata watu sokoni, waeleze upweke wake Allah. Hii ndio fikra na faida yake. Ukiwa una ghera na Uislamu, almuslimu manfa hatta yantafi aqwaman, Muislamu popote atakapokaa lazima aeleze, aeneze athari yake. Masokoni humo mnakaa na matariku sala, sijui wapi mnakaa na watu wanamwasi Allah, hata haufanyi dawa unaona aibu. Dawa lazima ifanywe, uwe na fikra muda wote kuwafikiria watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifa, Myahudi presha yake inapanda, anaanza kulia, akifa Mnasara analia, kama watu hawa wamekufa bila ya dini. Alisikika Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq akasema, ayanqusu din wa ana hai, inawezaje kupungua dini katika maisha ya watu? Mimi niko hai, nitasagika, nitamalizika. Ndio maana hata umara, viongozi, aima, maimamu, lazima kila mmoja achukue hesabu za wangapi wanaonizunguka, matariku salani wangapi. Haya ndio majukumu ya Uislamu. Na ukifanya dawa, herufi ya pili inayokuja mbele ni ye, inakuja yaqinun, inakuja yaqini, inapanda imani kwa kufanya dawa. Na ikishakuwa imani yako ni safi kabisa, herufi ya mwisho inakuja nuni, nusra, nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu walikuwa wakilala na fikra hiyo, na leo nimekuleteeni mmoja kati ya waja wema, kati ya tabiina mashuhuri. Kuna bwana mmoja anaitwa Abul Yazid Bastami. Abul Yazid Bastami, Waislam, habari zake ni kubwa. Huyu ni tabiina ambaye alikuwa ndani ya Iraq. Iraq ni markazi ya Kiislamu. Kufa na Basra ndio miji ya kielimu. Iraq hata siku hizo Ibilisi alishukia huko wakati Sayyidina Adamu andolewa peponi. Lakini kwa kifupi, Iraqi na mambo mengi sana ya Kiislamu. Imamu Abu Hanifa amezikwa kule, kina Sheikh Abdul Qadir Jailani na wengi na wanawazuoni kina Sheikh Abdul Qadir Uda wametokea kule Iraqi kule. Abul Yazid Bastami alivyokuwa ndani ya Iraq, pembezoni mwake kulikuwa kuna kanisa, na mnajua mambo ya kanisani. Hawa wasiokuwa Waislamu, ukisema ihdinas siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka ya Rabbi, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewapa neema kubwa. Ukisema hivyo, minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wasalihin, Allahumma ij'alna minhum ya Rabbi. Ni waja wema, mitume, mashahidi, masahaba, auliya Allah. Lakini ukisema ghairil maghdubi alaihim humul yahud, usitupeleke njia ya wale umeshawakasirikia. Hawa ni Mayahudi. Hawa Mayahudi wamepata elimu sahihi ya dini, lakini wakapindisha, wakapotoa. Lakini pia ukisema wala dhalin, na walopotea, walopotea humun nasara. Hawa ni manasara, hum yaabuduna Allah, manasara wa Kristo, wao wanamwabudu Mungu, lakini ala jahalin, juu ya ujinga mkubwa, kwa kumzushia mambo ambayo hakuyafanya wala hana Nabii Allah Isa ibn Maryam. Lakini itikadi yao wamwabudu Mungu, lakini juu ya itikadi isiyokuwa sahihi kabisa. Sasa Abu Yazid Bastami katika mji wake kulikuwa kuna kanisa kubwa, usiku na mchana kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku na mchana kumtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka siku hiyo akalala na fikra, vipi Mwenyezi Mungu atawaongoza hawa, vipi atawaonesha njia iliyokuwa ya haki, wakati amelala na fikra zake. Fajaa almunadi, fanada almunadi, akiwa amelala akasikia mtangazaji akiwa anamtangazia usiku akiwa amelala. Tena ilikuwa ni ule usiku bora kuelekea alfajiri. Yule mtangazaji katika njozi yake akawa anamwambia, ya Abal Yazid, inna lailatin eid nasara, ewe baba wa Yazid, usiku wa leo ni sikukuu ya Wakristo. Leo kuna mkesha wa Pasaka na Krismas. Kwa hiyo usilale tu, Mwenyezi Mungu anakufuriwa sana, pengine kiama kikasimama, na ndoto za Muislamu zinakuwa za kweli. Wahai uliobakia hivi sasa ni njozi. Inna lailatin eid nasara, kum, simama wewe, nenda, pengine Mwenyezi Mungu akaleta fathi baina yako na baina ya wao. Fakama fayatawadda, akaamka akatawadha haraka haraka, hakutaka hata kujua nani kaninadia, mbio mbio. Fadakhala fi diri nasara, moja kwa moja akaenda akaingia mpaka katika kanisa la Wakristo wale. Alipoingia kanisani, kaingilia kule nyuma, Akawa wametizamana wajhan biwajhi, uso kwa uso na yule faza au pasta, ikiwa misa au ibada yao inaendelea. Basi wakati anaendeleza mazungumzo yake, alipomwona Abal Yazid akasimama, akawa haendelei kuzungumza, akawa wametizamana namna kama hii. Waumini wake akamuuliza, ya abatana walimadha la tatakallam, ewe padri wetu, mbona huzungumzi umesimama? Akamwambia, wa kaifa utakallam wa bainana rajulun muhammadiyun qad dakhala alaina, mimi nitaanzaje kuzungumza hapa kanisani kwetu amekuja mtu wa Muhammad hapa, sehemu yake msikitini, leo kaja kanisani. Wanasema haifai kwenda kanisani, lakini kwa dharura ya dini, kama unataka kwenda kuitangaza kalima katikati ya haramu, nenda, kama kuna watu watapata hidayah. Vipi nitazungumza? Kaingia hapa. Watu wote wakageuka nyuma kumtizama Abal Yazid, lakini alivyotizamwa akawa haonekani athari yoyote ya Uislamu, pengine hata kanzu hakuvaa, ametoka tu na msuli, ile presha ya dini ilivyokuwa kubwa. Wakamuuliza, kaifa araftahu annahu rajulun muhammadiyun, hivi wewe umemjuaje kama huyu ni mtu wa Muhammad? Akasema, mimi watu wa Muhammad nawajua, anna rajulun muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujud, watu wa Muhammad wakiwatizama nyusoni mwao wana athari fulani fulani hivi kwa wingi wa kusujudu na kusali, utaona usoni mwao wana sijida. Na Mtume aliulizwa, kaifa taarifu ummataka yauma alqiyama ya Rasulallah, nyumati siku ya kiyama ni nyingi, sasa wewe utaujuaje umati wako siku ya kiyama? Akasema, inna ummati yaatuna au yad'una yauma alqiyamati ghurra muhajjarina min athari alwudhu, watu wangu siku ya kiyama wataletwa kwangu wakiwa wanawakawaka, wanamemetuka huku kwa zile athari za kuchukua udhu, akitawadha huku kote kutang'ara, miguu itang'ara. Kisha akasema, waman yastati an yutila alghurra falyasna, anayeweza kuzidisha kumeremeta huko basi na afanye, usifanye israfu. Kama udhu mpaka hapa kwa mirfaki ongeza kidogo ili upate kung'ara. Ina maana asoswali na kutawadha ajisahau kuwa katika ummati Muhammad, so mtume hatomtambua siku ya Kiyama. Akaambia, rajulun muhammadiyun ukhruju min huna, ewe Muislamu wewe, tunakuomba utoke hapa kanisani, usituanzie shari, usituvurugie, usiyatafute ya kuyatafuta. Ukhruju min huna. Umeona umeingilia wapi? We mjahidina we, toka. Angalia Bali Yazidi alisema nini? Wallahi lan akhruja hatta yahkuma Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin. Na mimi hapa sitoki mpaka Mwenyezi Mungu aamue, ima mimi au nyie, naye ndio mbora wa kuamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa sitoki hapa. Alipata pawa gani huyu? Wanasema quwwati rusul ma'al mursil, nguvu ya anayetumwa iko pamoja na mtumaji. Wenyewe walikuwa wakisema nahnu qaumun ibta'athana Allah, na Waislamu wa leo tujiambie hivyo, sisi tunatafuta pawa sehemu zingine, pawa yetu ipo kwa Allah. Nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu katutuma sisi. Mwenyezi Mungu ana nguvu kuliko kila kitu, kwa hiyo mimi sitoki. Wakamwona pasta anakuwa na challenge na mtu mmoja, naye ikabidi atafute njia ya kummaliza. Akamwambia sawa, endelea kubakia hapa, lakini sanwajihi ilaika asila, sisi hivi sasa tutakuuliza maswali. Fa inna ajabta laha sallamta, ukiweza kuyajibu maswali yetu utakuwa umesalimika. Wa illa, ukishindwa kidogo, takhruju baina aidina mahamulan qatila, tutakutoa tukiwa tumekukata vinyama vipande vipande. Tunaomba utujibu maswali yafuatayo. Man huwa alwahidu alladhi la thaniya lah, hebu tueleze ni yupi mmoja asiokuwa na pili yake? Abal Yazidi akasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hafanani na chochote, hajazaa wala hajazaliwa. Qul huwa Allahu ahadun, tena ahadun, mpweke mmoja, sio qul huwa Allahu wahidun. Sio kusema wahidun itaingia thaniyan thalithan, lakini ahadun samadun lam yalid wa lam yulad, yeye ni mmoja. Tauhidi hiyo. Na ukitizama katika sura zilizochukua nafasi ya tauhidi biakmalihi ndani ya Qur'ani, Suratul Ikhlas. Mungu ni mmoja tu peke yake, hana mfano. Hii ndio tauhidi tunaoitaka hii. Tena tauhidi hii ikite ndani ya moyo wako, quwwatu dakhiliya tusamma quwwatu dafia. Allah ni mmoja, nawe mmoja kweli, umtegemee yeye, umuombe yeye, usiombe mizimu wala chochote. Qul huwallahu ahad walladhani la thalithuhuma, je, mawili yasiokuwa na tatu yake? Akaambia waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, tumefanya usiku na mchana ni alama mbili. Wathalithu allati la rabi'ahuma, je, mambo matatu yasiokuwa na yanne yake? Akaambia a'dharu Musa ma khadhrin falamma raqiba fi safinati kharaqaha, mambo matatu yasiokuwa na yanne yake ni zile nyudhuru alizozitoa Nabii Allahi Musa wakati anasafiri na Sayyidina Khadhri, zilikuwa nyudhuru tatu zile. Je, mambo manne yasiokuwa na ya tano yake? Akaambia kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiya wa hiya taurati wazabur walinjili walfurqan. Mambo manne yasiokuwa na ya tano yake ni vile vitabu mama vilivyoshushwa kwa mitume vile, na hii ni kitabu cha Zabur alipewa Nabii Allah Daud, ilikuwa kitabu cha Taurat Nabii Allah Musa, ilikuwa kitabu cha Injili Nabii Allah Isa, na kitabu cha Qur'ani alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambia tayib, je, mambo matano yasiokuwa na sita yake? Akaambia salatu maktubati likulli yawmin wa hiya as-subh wa dhuhr wal asr wal maghrib wal isha. Ni hizi sala tano tunazoswali kila siku hizi. Je, vitu sita visivyokuwa na saba yake? Akaambia inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyam, Mola wenu ni yule ambaye ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Tena akaongeza wama yaaya bi khalqihin, na katika kuumba kwake hata hajachoka. Ambia kwa nini unasema hajachoka? Asema kwa itikadi yenu mnasema ilivyofika siku ya saba, siku ya Sabato, Mwenyezi Mungu alipumzika akaweka rijlan ala rijli, akafunga nne, kwamba alichoka sana. Hakuchoka Mwenyezi Mungu, angeweza angeumba zote kwa siku moja, lakini ataanni min Allah, upole unatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia je, mambo saba yasiokuwa na nane yake? Akaambia alladhi khalaqa samawati, alladhi khalaqa samawati, ni yule ambaye ameumba mbingu saba tibaqan, hali ya kutabakiana, yani mbingu ziko saba. Alladhi khalaqa saba samawati tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani ila akhir alaya. Je, vitu nane visivyokuwa na tisa yake? Akaambia wayahmilu arsha rabbika yawmaidhin thamania, ni wale malaika hamalatul arshi aina nane walioibeba arshi ya Mola wako. Na vitu tisa visivyokuwa na kumi yake akaambia ayatu Musa tisa. Ndo dawa inaendelea. Miujiza ya Nabii Allahi Musa ilikuwa tisa, tisa ayat: chura, kunguni, bakora, maji kugeuka damu, sijui upepo wa kimbunga, ilikuwa vitu tisa. Haya, je, mambo gani ukifanya unapata 10 mfano wake? Akaambia manjaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayefanya jema moja Mwenyezi Mungu atampa 10 mfano wake. Akaambia tayib, ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin. Wewe Muislamu usiotaka kutoka kanisani, hebu tueleze vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba bila ya mama wala baba, na kama vina baba havina mama, na kama vina mama havina baba, ni vitu gani? Akasema Sayyidina Adam, naqat Saleh wa qabshu Ismail.
Visivyokuwa na baba wala mama. Wa mwanzo Nabii Allah Adam alitokea peponi, naqat Saleh, ngamia alokuja kumthibitisha Nabii Saleh utume wake alitokea majabalini. Huyu kamshinda mpaka Isa. Isa hana mama, huyu hana baba wala mama. Lakini wakabshu Ismail, kondoo alokuja kumkomboa Nabii Allah Ismail, huyu alitokea peponi. Ama vyenye mzazi mmoja, fahuwa Hawa umm albashar, ni Sayyida Hawa mke wa Nabii Allah Adam. Ana babake Adam lakini hana mama. Na mwingine Nabii Allah Isa, huyu ni Isa ana mama yake tu lakini hana baba. Akaambia tamam, ayu shay'in tatanafasa au tatanafusa wala ruha fihi, unaweza ukaniambia kitu gani kilitoa pumzi alafu hata roho hakina kitu hichi? Akaambia kitu ambacho kimetoa pumzi na hakina roho. Mwenyezi Mungu anasema wasubhi idha tanafas, na asubuhi itakapopumua asubuhi. Anasema wasubhi idha tanafas, na asubuhi itakapotoa pumzi yake. Yani ule wakati wa asubuhi kukipambazuka ndo kana kwamba imepumua ile asubuhi. Akaambia wama huwa kabru alladhi sara li sahibihi, lakini kuna kaburi fulani lilitembea na mtu wake ndani. Hebu tueleze kaburi hilo ni lipi wewe Muislamu, inaonekana unajua mengi wewe. Akaambia hili si kaburi, walakin huta Yunus wa huwa mulim wa inna Yunus lamina almursalin idha baqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin. Ni yule samaki alomeza Nabii Allah Yunus, akawa anatembea naye ndani ya maji, ndio ikawa kama kaburi lake. Akaambia tamamu. Akaambia tumekuambia, wa illa, usipojibu maswali yetu, takhruju baina aidina mahamulan qatila, wallahi tunakuua na tuna usongo na wewe. Wanasema kibaru tabi'in rahmatullahi alaihim wametahammal sana katika sifa ya elimu kuliko hata baadhi ya masahaba. Mpaka masahaba waliokuwa wakiwaona tabiina kama hawa walikuwa wakiwaambia, wallahi we mzima, ya reti mtume angekutana na we angekupenda sana mtume wa Allah. Walikuwa wakibeba dini, walikuwa ni hujjatu qat'i, ni sur'atul ijaba, walikuwa na elimu kubwa za kuutetea Uislamu. Akauliza swali la mwisho, akaambiwa swali la mwisho na kuuliza na kuomba uniambie, ma hiya shajara, ni upi mti? Kuna mti, hadhihi shajara, huu mti ni mkubwa, na huu mti mkubwa una matawi 12, una ghsani zile, una branchi 12, na kila tawi moja lina majani 30, na kila jani moja lina matunda matano, na hayo matunda matano yankasimu ila qismain, yanagawanyika pande mbili, thalathatu fi dhill wa thani fi shams. Haya matunda matano, matatu yapo kivulini na mawili yapo juani. Tujibu maswali yetu, wa illa takhruju baina aidina mahamulan qatila. Ukishindwa umekufa. Lakini Abul Yazid kwa imani aliyokuwa nayo na hirs na pupa ya kuwatakia watu khair, akawa anajibu kwa confidence, kwa imani, ala anna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ndio utambue mawali wake Allah. Wallahi hata uwape notes ya kukaribia kupasua mbingu na ardhi, lan yatazalzal, hawatetemeki, hawashafak, hawaogopi. Kwa sababu wenzetu walikuwa wakisema hivi, nasi tuseme leo hivyo. Walikuwa wakisema waja wema waliopita, salafna salih, Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Allah ndo malengo yetu. Hawakuwa na malengo ya dunia, ndo maana walitulia nafsi zao. Walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukiwapasua hapa kajaa Allah peke yake, Hawana presha na dunia. Allahu ghayatuna, tumekuja sisi duniani, si tunamtafuta Allah, na yeyote mwenye kumtafuta Allah lazima atampata. Innahum fityatun amanu wazidnahum huda. Watu Ashabul Kahfi walienda kumtafuta Allah wakampata. Sisi tunamkimbia Allah tukiwa tuna matatizo, wenzetu wanaacha starehe zao, wanamtafuta Allah, wanatamarkuz, wanahangaika na mambo ya dini kisawasawa. Allahu ghayatuna warasulu zaimuna, walikuwa wakisema hivi, na mtume ndio kiongozi wetu. Walquranu dusturuna, na katiba ya maisha yetu ni Qur'an. Ama kufa sabilillah ndo kiu, ndo shabaha yetu sisi. Hata mtume anasema hakuna mtu atatamani hata siku moja afe afu ahuike auliwe tena kama mtu ambaye atakayekufa sabilillah. Atatamana qatal wa uqatil, kwa sababu anayekufa sabilillahi hafi kwamba umeambiwa amekufa total. Allah anakataza, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kwa hiyo akawa Mungu anamletea tu, anajibu kwa ubaridi tu. Ni upi mti mkubwa wenye matawi 12, kisha kila tawi lina majani 30, na hilo jani lina matunda sijui matano, matatu kivulini, mawili juani. Abul Yazidi akasema, amma hadhihi shajara hiya sana. Ndugu yangu usipate tabu sana, huu mti mkubwa unaoniuliza huo ni mwaka, na branch au matawi 12 ndo miezi ya huo mwaka, na kila tawi lenye majani 30 ndo siku za mwezi, na kila jani lenye matunda matano ndo hizi sala tano za kila siku ambazo tunasali, na matunda matatu yaliokuwa kivulini ni salatul fajri wa salatul maghribi wa salatul isha. Wa thani fi shamsi, matunda mawili yaliokuwepo juani, hii ni salatu dhuhur pamoja na salatu asr. Uliza jengine, ana rajulun muhammadiyun, tumesoma kutoka kwa mtume, utaniambia nini mimi sichojua? Waislamu waliopita hii dunia walijua kuliko mtu yoyote yule. Yule bwana akasema nishaishiwa, sina masali. Akamwambia basi, wa uridu an as'alaka, kama umeishiwa na mimi naomba nikuulize moja swali. Ambia Salma turidu, hebu niulize. Cheza na Waislamu wewe wenye kujielewa. Alimuuliza fatra mujarrad sual, swali dogo tu. Akamwambia mimi sitaki mengi, nieleze ma huwa miftahul janna, ni upi ufunguo wa peponi ndugu yangu? Yule bwana akaanza kuhangaika ufunguo wa peponi. Wale waumini wake wote wakasema wallahi arana, we aibu yetu wewe, usitake kutuaibisha. Umemuuliza maswali mangapi kakujibu kiraman, we swali moja tu. Akamwambia mimi sishindwi kujibu, nalijua, lakini nikijibu wote na kukoseni kanisani, wewe unakuwa msikiti sasa hivi. Akaambia hebu mueleze, wa nahnu waraaka, wewe mwambie si tuko pamoja naye. Jamani niseme? Ambia sema. Asema imma miftahul janna wallahi huwa la ilaha illa Allah. Nasema mimi kama kiongozi wenu, ufunguo wa pepo ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Faqama faadhana wa uqimati sala. Abul Yazidi akasimama, pakaadhiniwa, pakakimiwa sala, kanisa zima wote wamepata hidayah. Alfajiri watu wamesali pale mpaka leo Iraki. Huu ni msikiti. Hirs, hirs, pupa. Ukienda kule sokoni sema nahnu qaumun ibtathana Allah. Mimi kuja sokoni kuuza na huyu mshirikina, kuuza na huyu kafiri, mimi Mungu kanituma, nafanyaje? Sio unafika tu pale hesabu za soya, maraga yamepanda. Fanya dawa Muislamu, tuwe Waislamu wengi, rehma itakuwa kubwa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake atujalie kuwa miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hakika kisawasawa. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qalat alyahudu Uzair bin Allah wa qalat an-nasara al-masih bin Allah dhalika qawluhum biafwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl Qatalahumullahu anna yufakun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati wa qudusihi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wala jami' al-Qur'an astahiyata minhum al-malaikati ar-rahmati muhi al-layali bitilawati al-kitab amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala sadillahi ghalib imam al-masharik wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimain 'inda Allah wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzata wa Abil Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talhat al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sahd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk.